Ilani hii ambayo nimeisoma leo ni ilani ya miaka mitatu, 20 mpaka 23, mpaka tarehe ya leo. Miradi tu ambayo tumeitembelea leo, tumetembelea mradi wa emergency hospitali ya wilaya ya Kisarawe ambao fedha hizo zinagharimu shilingi milioni 300 na emergency imeisha. Lakini pia vifaa tiba ambavyo Mheshimiwa Daktari kupitia mbunge wetu Selemani Jafo amezileta fedha milioni 500. Lakini pia tumekwenda kuangalia barabara ya lami, kiwango cha lami Masu Road, mama ametuletea shilingi milioni 650. Lakini tumekwenda kuangalia sekta ya elimu, kwenda kuangalia sekondari ya Kimani, pale kuna ujenzi wa bweni moja, vyumba vinne vya madarasa pamoja na matundu ya vyoo 7, nayo yamegharimu shilingi milioni 220. Jumla ya zote miradi yote ambayo mingine hatukuipitia ni jumla ni shilingi bilioni 2 milioni 800. Fedha hizo ambazo zimekuja ambazo tumezitembelea leo zimekwenda kupunguza kero ya kina mama, lakini pia na watu mbalimbali kupata huduma pale hospitalini, maana mazingira ya kwanza miundombinu ilikuwa haiko. Tulikuwa hospitali yetu ya wilaya ilikuwa haina emergency, leo emergency ipo. Lakini pia kule Kimani sekondari mama amekwenda kujibu watoto, tumeongeza idadi ya watoto wameletwa pale form 5 na 6. Lakini pili tumekwenda kuona barabara ile ya Masu Road, wakina mama wajawazito walikuwa na changamoto, walikuwa hawawezi hata vyombo vya moto kufika majumbani kwao. Lakini leo tumeokoa kifo cha mama na mtoto kwa sababu mawasiliano yapo ya barabara na shughuli nyingi za kiuchumi zinaendelea. Zamani ilikuwa ni changamoto awali hapo nyuma, kwa sababu wananchi barabara ukichonga ilikuwa iwekewe mitaro, maji yalikuwa yanavamia ndani ya majumba yao. Ina maana ilikuwa ni changamoto. Kwa sasa maji yamewekewa mifereji mizuri na watu wataendelea kupita vizuri na shughuli zao za kiuchumi zitaendelea wakati wote.
Kwa sasa kutokana na jengo hili la hizi fedha za Uviko tumeweza kupata nafasi kubwa sasa, ambapo sasa hivi takriban hata watu wakija 100 tuna uwezo wa kuwaweka hapo ndani na watu wakapata huduma nzuri kabisa. Kitengo chetu cha magonjwa cha moyo ni kwamba chenyewe tumekifungua mnamo mwezi wa 5. Tumeweza kushirikiana na wenzetu wa Muhimbili. Tukipata changamoto yoyote tunawasiliana nao wenzetu wa Muhimbili, wanakuja wanatupa sapoti. Na sasa hivi tunaweza tukapata wagonjwa 20 mpaka 30 kwa siku, ambao sasa hivi tukigundua tatizo ni kubwa basi tunawalifaa moja kwa moja JKCI. Jengo hili la dharura sasa hivi lina vifaa vya kisasa ambavyo takriban milioni 500 zimeweza kununua hivyo vifaa kutoka serikali kuu. Na katika hivyo vifaa, zamani kabisa ilikuwa tunatumia mitungi tunakimbizana nayo, lakini sasa hivi mitungi imewekwa sehemu maalum na ile gesi inaweza kusambaa mpaka kwenye maodi. Sio tu jengo hili la dharura peke yake, serikali yetu imejitahidi kusambaza mpaka kwenye maodi, kwa mfano ya watoto, ya wamama, kote sasa hivi mtungi ni hatutumii tena mitungi, tunatumia hii oxygen ambayo inatoka kwenye jengo la dharura.
Mradi huu unagharimu shilingi milioni 650 ambayo una kilomita 0.5 kilomita za lami, ambayo katika hizo 0.5 kilomita patakuwa na mitaro na pia tutaweka na taa. Kutokea hapo tunaweka kiwango cha kifusi ambayo ni kilomita 1 ambayo inakwenda kuunga eneo la Ilala.
Naitwa Arafa Salum. Yaani tunashukuru barabara tumeipata na imekamilika, imekuwa nzuri. Tulikuwa tunapata shida. Tunashinda hapo Minaki, tunateleza hapo, tunafanyaje, wanetu wanazunguluka huko wanakabwa, kumbe barabara ya mkato ipo.
Kimani Sekondari tumepata wadau kupitia jitihada za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, mbunge wetu mpendwa Selemani Jafo jirani yetu hapa, na kupitia Mheshimiwa diwani tumepata wafadhili wa mradi huu katika mkoa wote wa Pwani. Ni sisi Kimani peke yake ndo tumepata hapa. Tumepokea kama alivyosema diwani wetu, tumepokea milioni 220, niongeze mheshimiwa, samahani, na shilingi 600,000. Milioni 220 na 600,000 tumepokea kwa mchanganuo ufuatao. Bweni tumepokea milioni 120. Madarasa manne ni shilingi milioni 88, kwa maana ya kuwa kila darasa moja milioni 22. Matundu ya vyoo 7, kila tundu la choo kimoja ni shilingi milioni 1,800,000. Jumla yote 7 ni shilingi milioni 12 Na laki sita. Kwa hiyo hiyo jumla yote ndio inaleta hiyo hesabu ya shilingi milioni 220 na laki sita. Na haya madarasa na vyoo ni kwa ajili ya kidato cha tano na cha sita. Kidato cha tano ambao tunatarajia kuwapokea kesho kutwa tarehe 13.